Ndugu wanahabari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, tumeitana leo asubuhi ya tarehe 20 mwezi wa 10 2023 kuja kuzungumza nanyi masuala machache hasa ambayo yalishawahi kutokea na ambayo yanaendelea kutokea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza, tutazungumzia kuhusu taarifa na maendeleo ya ujenzi wa soko la Kariakoo na hatua zake. Lakini jambo la pili, tutazungumzia moto ambao ulitokea maeneo ya Kariakoo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2023. Na jambo la tatu tutazungumzia hali ya mvua za El Nino, na jambo la nne tutazungumzia shirika la maendeleo la jiji la Dar es Salaam kwa kifupi linaloitwa DDC. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe taarifa fupi kuhusu uchunguzi wa tukio la moto lililotokea katika eneo la Mnadani Kariakoo mnamo Oktoba 2023. Kamati ya uchunguzi, ndugu zangu, iliundwa na ofisi ya mkuu wa mkoa na mimi, ambayo ilikuwa na zaidi ya watu 7 na ambayo niliipa jukumu la siku 7 kuhakikisha wanakamilisha angalau hatua za awali za uchunguzi wa chanzo cha moto huo. Kufuatia uchunguzi huo wa kamati, kamati imebaini kwamba moto huo haikuwa ajali bali ilikuwa ni hujuma ndani ya wafanyabiashara wenyewe, na moto huo ulianzia katika eneo la Mnadani Kariakoo, ambayo kwa kifupi huitwa au kwa lugha nyingine huitwa the Kariakoo Auction Mart. Maelezo haya yote yamebainika katika baadhi ya CCTV au kamera za CCTV ambazo zilikuwa pembezoni wakati moto unaanza taratibu kabla hujaingia kwenye majengo mengine. Wafanyabiashara wa awali walieleza kwamba moto huo ulisababishwa na jenereta ambalo lilikuwa pembezoni kidogo mwa eneo hili la Kariakoo Auction Mart. Lakini uchunguzi wote umebaini kwamba jenereta hilo ni zima, linafanya kazi, halikuungua na wala hakikuwa chanzo cha moto huo. Na kwa mantikio, aidha, kamati imetoa ushauri na mapendekezo kama ifuatavyo kwa wafanyabiashara. Jambo la kwanza, wafanyabiashara wa vyuma chakavu yapaswa sasa kutafutiwa eneo jingine mbadala na si eneo lile kwa sasa ambalo limeonyesha wazi kwamba kama itakuja kutokea moto basi madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa zaidi. Halmashauri pia kusimamia sheria zinazoelekeza upangaji wa miji na majengo, kwa mfano kuacha njia za wazi za dharura baina ya jengo moja na jengo jingine, ili kama anatokea majanga haya basi mambo yaweze kusuluhishwa kirahisi. Na jambo la tatu, BRELA ifanye mapitio ya kampuni ya The Kariakoo Auction Mart Company Limited ili pia kuweza kujua uhalali wa umiliki, na kama itakuja kubaini kwamba mpaka sasa hakuna mmiliki halali, eneo hilo litakuwa chini ya udhibiti wa serikali mpaka hapo tutakapopata majibu mazuri ya kisheria. Naomba pia kusisitiza kwamba sambamba na madhara mengine ambayo yametokea katika eneo hilo, ni wazi usiopingika kwamba wafanyabiashara zaidi ya 550 walipata madhara katika maduka yao ambayo hatua za awali imebainisha walikuwapo katika majengo ambayo yalishika moto. Ifahamike kuwa uchunguzi huu umehusisha ukaguzi wa eneo la tukio, kufanya mahojiano ya kina na mashuhuda, wamiliki wa majengo yanayozunguka eneo hilo, wafanyabiashara, walinzi wa zamu wa eneo hilo pamoja na maafisa wa zamu waliokuwa wakishiriki kwa pamoja kama sehemu ya lindo ya maeneo hayo, lakini pamoja sasa na kuzichunguza kamera zote ambazo zilikuwa zimezunguka kuanzia benki ya Baroda katika jengo linalomilikiwa na Bwana Rubea pamoja na maeneo mengineyo ambayo yalikuwa yanazunguka maeneo haya ya the Kariakoo Auction Mart. Kwa mantiki hiyo, na vielekeza vyombo vyote sasa vinavyoshughulika na masuala yote yanayohusiana na uvunjifu wa sheria viweze sasa kuanza kazi yake mara moja ili kuweza kuwabaini watu wote ambao walifanya hivyo na mwisho kusababisha hasara kubwa. Na nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wengine wote wa maeneo si tu ya Kariakoo kwamba si sahihi hata kidogo kufanya vitendo vya hujuma ambavyo vinaweza vikasababisha madhara na athari kubwa kwa wananchi wengineo ambao hawana hatia ama na migogoro ama na jambo jingine tofauti na migogoro. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado anakusudia kuendelea kuboresha mazingira ya wafanyabiashara nchini, lakini ikiwa ni pamoja pia na kuendelea kuboresha mazingira rafiki ya ufanyaji wa biashara katika maeneo ya Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, taarifa ya pili inahusu maboresho ya ujenzi wa soko la Kariakoo. Shirika la Masoko ya Kariakoo lilianzishwa na sheria ya Bunge namba 36 ya mwaka 1974 na lilikuwa na jukumu la msingi la kusimamia na kuendesha soko kuu la Kariakoo pamoja na masoko mengine yatakayowekwa chini yake. Pamoja na kumiliki soko kuu la Kariakoo, shirika pia linamiliki maeneo mengineyo ikiwemo maeneo ya kule Tabata Bima, eneo lililopo katika wilaya ya Ilala, eneo la Mbezi Beach Makonde kule Kinondoni pamoja na mambo mengineyo. Shirika linaendesha pia miradi mbalimbali, lakini zaidi sasa wanaendesha mradi mkubwa wa ukarabati wa soko kuu na ujenzi wa soko jipya ulioanza kutekelezwa tarehe 7 Januari 2022 kufuatia jengo hilo la soko kuu kupata ajali ya moto tarehe 10 Julai 2021. Mradi huu, ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa hadi kukamilika kwake utakuwa na maduka yasiyopungua 2055. Utakuwa na maduka yasiyopungua 2055. Katika haya mtakumbuka ya wazi kwamba awali kabla majengo haya hayajaungua kulikuwa kuna wafanyabiashara 1662. Ninayo furaha pia kuwaambia kwamba wafanyabiashara ambao watahakikiwa vizuri na kubainika kwamba ni kweli walikuwepo awali, kwa kurejelea pia kanzidata ambazo zilikuwa zimekwisha hifadhiwa tangu awali, basi watapewa ridhaa za kisheria kuendelea sasa kuwa wapangaji katika eneo la Kariakoo kwa maana ya ile idadi ya awali ya 1662. Itakumbukwa kwamba imekwisha kadiriwa kwamba mkoa uwe na tahadhari za mvua za El Nino inayotarajiwa kunyesha wakati wowote katika kipindi cha mwezi Oktoba, Novemba na hata Disemba. Mvua inatarajiwa kuanza wiki ya kwanza au ya pili ya mwezi Oktoba kama ambavyo tunaendelea kusubiri, lakini zaidi ni kwamba mwezi wa 11 inakadiriwa kwamba mvua hizi zinaweza zikaanza kunyesha. Nitumie nafasi hii kuwatangazia Watanzania wote na hasa wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kuchukua tahadhari, kusikiliza vipindi mbalimbali vinavyotoa elimu kuhusu mafuriko, kuzibua mifereji ambayo tayari ni kazi ambayo imekushaanzwa na serikali yenyewe, lakini zaidi tumejipanga kuendelea kuboresha mazingira ya upitikaji wa maji ili yasiweze kuleta athari kubwa kwa wana Dar es Salaam. Na zaidi wananchi wote ambao wanafahamu wamejenga katika maeneo ambayo yalikushakatazwa kama vile maeneo ya pembezoni ya mto Msimbazi, mto Ng'ombe, mto Mlalakuwa, mto Nyakasangwe, mto Mpiji pamoja na maeneo mengine yote, kuhakikisha kwamba wanachukua jukumu la haraka la kuhama katika maeneo hayo kabla mvua hizi hazijaleta athari kubwa kwao. Pamoja na haya, itambulike kuwa mvua hizi kuwa nyingi ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Matokeo ya tabia nchi huwa yanaleta mambo makubwa mawili au matatu. Unaweza kukatokea na joto kali, mvua kali au kukosekana kabisa kwa mvua na hivyo kusababisha jangwa. Niendelee kuwaasa Watanzania, wana Dar es Salaam wote kwamba sasa ni muhimu kuanza kufanya shughuli ambazo zitakuwa na urafiki katika mazingira kwa kupanda miti na uoto mwingine ambao unaweza kusaidia kupunguza athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi itakapobadilika, ni dhahiri kwamba madhara yake huwa ni makubwa, na mwisho inawezekana kabisa ikaja ikasababisha hata njaa kali, na mwisho ikasababisha hata maradhi ambayo tulipaswa kuyaepuka.
Halmashauri zote na taasisi zote za umma na zile za binafsi pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa tunapaswa kuzingatia maelekezo ya serikali na kuchukua hatua za kupunguza madhara ya El Nino. Pia ofisi ya mkuu wa mkoa inawasisitiza pia wananchi wote kufuatia utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na mamlaka husika saa 24, siku 5, siku 10 na siku 30 kwa kuzingatia ushauri unaotolewa. Wananchi mnakumbushwa kutodharau nguvu ya maji kwa kutovuka wala kuingia katika madimbwi ya maji ambayo kina chake au hakijafahamika, au pale ambapo mvua nyingi zitanyesha. Kama unapaswa kupaki gari lako pembeni, weka gari lako pembeni mpaka maji hayo yatakapopungua. Tunaamini kwa pamoja tukielewa elimu hii tutayapunguza madhara kwa kiasi kikubwa sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.